Wananzengo wanasema mcheza kwao hutunzwa. Leo niko uwanja wa nyumbani, ofisini kwa mtumishi wa Mungu Pastor Sunny Bella. Leo niko uwanja wa nyumbani, nacheza na uwanja wa nyumbani, najigamba hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu Bella.
Asante sana Jimmy, karibu sana.
Asante sana. Leo kiukweli najisikia furaha kwa sababu nimepata nafasi ya kuja ofisini. Amazing, hongera sana bwana.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Tuliacha kiporo cha wiki iliyopita, lakini kabla ya kwenda hapo Bella, najua Sam aliacha kile kiporo ambacho nadhani utakieleza kwa vizuri, lakini hebu nipe ni short kuhusiana na ibada ya wanawake au semina ya mabinti. Ilikuwa semina ya mabinti, ndiko sawa eh?
Yeah, ilikuwa sema mabinti.
Hebu niambie nini kimetokea? Maana wiki hii nimeposti sana kwenye Instagram na naona naandika tu konki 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 konki.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. Tulikuwa na semina ya mabinti ambao hawajaolewa. Tukatamani wajue pia mtazamo wa kiume kwenye eneo la mahusiano. Kwa tumekuwa na siku 6 tunazungumza kwa habari ya mahusiano. Tumeanza siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu ambayo ilikuwa Jumatano, tukawa tuna maombi maalum. Na tulitamani tuwapitishe kwenye issue ya deliverance. Tuone kama kuna nguvu za giza zozote ambazo zinasababisha labda wao kukwama kwenye eneo la mahusiano. Na kiukweli tumeshangaa kuona ukubwa wa tatizo.
Sawa.
Hatukutegemea, hatukutarajia, lakini tumeona watu wana nguvu za giza isivyokuwa kawaida.
Haiwezekani Pastor.
Yaani Jumatano ilikuwa wanasema patashika nguo kuchanika.
Kuchanika.
Lakini Mungu akawa mwaminifu. Tulikuwa tuna wahudumu wengi, tulikuwa tumeshajipanga kwa sababu tulikuwa tunatarajia hicho kitu. Mungu akawafungua. Baada ya Jumatano pia tukawa tunaendelea na somo kwa ajili ya na leo hii ulikuwepo kwenye ibada, umeona kilichotokea.
Nilikuwepo. Kabisa. Fire.
Leo tumemalizia ibada yetu na tukamsihi Mungu kwa ajili yao, tukawaombea kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yao. Kwa binti yote ambaye alihudhuria atakuwa ameona kilichotokea, ambaye hakuhudhuria klipu zimetembea sana.
Sana kwenye social media imekuwa ni gumzo, kwenye social media imekuwa ni gumzo, ila nyomi, hongera Bella.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Yaani hii inaonyesha kwamba mabinti wengi wana shida, mabinti wengi wamefungwa.
Inafika sehemu unaangalia, unaona umefanya bidii zote. Unafika sehemu unajiangalia, unakuta umesoma, ni mzuri, sawa? Una kila haki ya kupata mume bora, lakini havitokei. Umeona? Sasa ikishafika sehemu hiyo unaanza kujihisi kwamba lazima kutakuwa kuna shida sehemu. Kwa hiyo ndio maana inafika sehemu sasa waga anasema wewe kama umejaribu kila kitu jaribu na huko.
Basi jaribu na huku.
Sasa ndio kilichotokea pia kwa mabinti kwamba tumesikia sana Chomoza, huyu jamaa anaongea sana, ngoja tukaone nini ambacho kinatokea.
Anacho.
Lakini wamekuja wamekutana na mkono wa Mungu.
Amen.
Na wengi hawakujua kama wana hizo shida.
Amen.
Wamefika hapa nguvu za Mungu zimejidhihirisha, basi ndio wanagundua kumbe issue yangu ilikuwa ni spiritual issue. Though kikawaida nilikuwa naona kama physical. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vitu ambavyo vimetokea.
Hongera Bella.
Asante sana.
Tuje kwenye somo ambalo kimsingi bado linaendelea, si ndio? Bado season tunaendelea nayo.
Yes.
Na Samuel alituachia kile kiporo. Aliuliza swali, tukasema utalijibu wiki itakayofuata.
Yeah. Na nakumbuka.
Sasa leo naomba ulijibu hapa kabla tujaendelea.
Sawa, nakumbuka sehemu ya iliyopita tulizungumza kwa habari ya namna ya kuweza kutawala katika ulimwengu wa mwili kupitia ulimwengu wa roho.
Sawa.
Na tukasema kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia ni matamko, kwamba unaweza kuinteract na ulimwengu wa roho kwa kutamka.
Ndio.
Tukajifunza, na kama hukuweza kuangalia mpenzi mtazamaji, unaweza ukacheki kwenye YouTube, utaona somo lililopita.
Yes.
Lakini sasa akauliza swali akasema, nani ambaye ana haki ya kutoa hayo matamko? Je, ni kweli kila mtu akisema vinakuwa?
Na maswali mengi wameuliza kwenye YouTube pale chini comments.
Na kwenye YouTube pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna mwingine ameuliza amesema, mbona kwa mfano mimi nikisemaga vitu hata nikimwombea mtu hakitokei, lakini yule mtu akienda kaombewa na mchungaji hicho kitu kinatokea. Tofauti hapo ikoje?
Ikoje?
Nani wana haki ya kusema hao matamko? Mbona kuna wengine wanasema, wanakuta labda irizi imewekwa ofisini, anaitoa ile irizi, anasema hii uchawi wote uliowekwa hautanipata, lakini akikaa anashangaa amepata tatizo.
Sawa.
Kwamba tofauti ni nini?
Ni nini?
Sasa mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama ukiwa hapo nyumbani, kuna kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kukifahamu.
Siku ya kwanza nilizungumza wakati naanza kufundisha haya masomo ya ulimwengu wa roho, nikasema ili uweze kupata access ya ulimwengu wa roho lazima kuwepo na roho.
Mm. Mm. Sawa.
Nikasema ili uweze kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu unahitaji roho wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ili upate nguvu katika ulimwengu wa roho upande wa giza unahitaji nguvu ya giza.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa unahitaji pepo, unahitaji majini, unahitaji mizimu ili uweze kufanya kazi.
Mm. Mm.
Nikakwambia kwamba hakuna mganga yoyote anayeweza kufanya uganga wake bila kuwa na nguvu za giza.
Mhm. Mhm. Za giza. Sawa.
Though sasa hivi wanajitahidi, unaweza ukaingia ukaenda kwake ukakuta, zamani unajua tulikuwa tumezoea mganga kienyeji anakuwa na mashuka sijui.
Yaani na yuko kwenye kijichaka fulani hivyo.
Siku hizi ofisi.
Kwa wameongeza kasamani, wamekuwa creativity.
Siku hizi wanaweka ofisini, alafu ubaya au sijui niitaje, unaweza kukuta na kuna Biblia afu na Korani.
Mm. Mhm.
Yaani anakuonyesha kwamba kitu ninachokifanya ni vinatokana na huku, lakini hakuna mganga wa kienyeji ambaye ni kweli mganga wa kienyeji akaweza kutumia uganga wake pasipo nguvu ya giza.
Hivi vyote yani si. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na hakuna mtumishi yoyote wa Mungu aliyeitwa na Mungu ambaye anaweza kuperform chochote kutoka katika ulimwengu wa roho bila kuwa na Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nataka nizungumze kwa upande wa sisi wa Kristo kwamba unawezaje uka access ulimwengu wa roho, na unawezaje ukawa na matamko ambayo yanatokea kwamba ukilala, ukienda sehemu ukaambiwa huyu mama ni mchawi, labda umerudi kijijini ukatokea unataka kulala kwenye nyumba, lakini ukaambiwa huyo mama ni mchawi sana,
Amen. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm.
unafanyaje sasa pale?
Mhm.
Je, ukisema kwamba mimi nitalala, neno linasema katika amani nitajilaza, ni kweli ukilala ukabwi?
Mm. Mm.
Maana unaweza ukatoa tamko alafu ukalala ukachezea
Alafu kakabwa. I say hatari sana.
ukachezea vibaya mno, vibaya mno.
Mm, mm, mm.
Sasa ni nini? Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeenda Tanga kumsalimia mdogo wangu, alikuwa anafanya kazi Tanga, na alipokuwa Tanga kipindi hicho kukawa kuna mkutano wa injili sehemu.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Sawa.
Sasa kuna fundi alikuja pale akana simulia, akasema, yani huwezi amini kilichotokea.
Mhm. Mm.
Alikuwa hajui kama pia mimi ni mtumishi.
Mhm.
Akasema kwenye uwanja wa mpira kuna bababu alisema wasiweke mkutano wa injili pale. Huyo mchungaji akang'ang'ania akaweka ule mkutano na alivaa shati nyeupe. Unajua nini kimetoka? Nikamwambia nini?
Mm.
Akaniambia yule jamaa alikuwa anachanjwa chale akiwa pale madhabahuni. Kwa kavaa shati jeupe ilibidi ashuke kwa sababu anaona damu.
Haiwezekani. Anaona damu zinatoka.
Manake wanamchanja chale madhabahuni. Manake nini?
Jesus.
Manake walikuwa na nguvu zaidi wale wa ulimwengu wa roho upande wa giza kuliko yeye.
Mm.
Kwa kulikuwa kuna shida kwa sababu mtumishi wa kweli ambaye umetumwa na Mungu uende kuhubiri, upande madhabahuni, uchanje chale, haiwezekani.
Kuliko yeye. Mm. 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 Haiwezekaniki.
Haiwezekani Mungu aliyekutuma asikulinde. Umeona?
Mm, mm, mm.
Sasa unafanyaje fanyaje ili uwe na uwezo na kuwa na mamlaka?
Mhm.
Namba moja, kwa sababu ili uweze kutawala ulimwengu wa roho upande wa Mungu unamhitaji Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Kuna principle. Roho Mtakatifu anaingia kwa mtu tu aliyeokoka.
Okay. Hiyo ni principle ya kwanza.
Yaani hichi ni kitu ambacho mpenzi mtazamaji unatakiwa kukifahamu.
Ngoja nikae vizuri. Mhm.
Sisemi kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu anayeenda kanisani.
Mm-mm.
Wala sisemi kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu ambaye anajiita Mkristo.
Mm-mm.
Roho Mtakatifu anaingia kwa mtu ambaye huyu mtu amempokea Yesu kwenye maisha yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna personal relationship kati ya huyo mtu na Mungu.
Mahusiano.
Yaani ipo iwe siku kwamba kuna siku ulifanya maamuzi ukasema, Bwana Yesu, ninakupokea kwenye maisha yangu.
Mhm. Mhm.
Ukishampokea Yesu, automatically Roho Mtakatifu anakuja anaingia ndani yako. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anaanza kukupa uwezo katika ulimwengu wa roho.
Mm. Wa roho.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hajampokea Yesu kwenye maisha yake, ni ngumu sana kuwa na uwezo katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu.
Mhm. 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 Mm.
Hata kama unaenda sana kanisani, haiwezekaniki.
Mm. Mhm.
Ukisoma kitabu cha Marko mlango wa 16 nafikiri kuanzia mstari wa 15 tutaisema tu.
Mhm. Mhm. Sawa, sawa.
Biblia inasema Yesu wakati anaondoka akawaambia wanafunzi wake, akamwambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mhm. Mhm.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mhm.
Alafu anasema hivi, Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Zita. Wa. Mm.
Sio waaminio watazifuata hizo ishara.
Mm-mm.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Zita na hao mimi watatoa pepo.
Alafu anasema hivi, kwa jina langu watatoa pepo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ile tu kuwa muamini, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako kuna ishara zinakuja.
Come on.
Kutoa pepo ni kiwango cha nguvu ulionayo ndani.
Naomba rudie mstari huu.
Kutoa pepo, yaani
Iwekwe vizuri.
ukiona unamkemea pepo na pepo anapiga kelele anaondoka.
Mhm. Mhm.
Pepo haogopi sauti,
Pepo anatii.
mamlaka. Kuna kitu anakiona ndani yako ambacho hicho kitu ndo kinamtisha, anafanya aondoke.
Na why Bella, saa mwingine mtu nakuta anatoa pepo lakini pepo linamjibu, naambia yani hata wewe mbona tunakujua unafanya moja mbili. Hapo kuna tatizo gani?
Na ndo maana ili somo la ulimwengu wa roho ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu mimi nimeona kuna watu wanajitahidi, mtu ana pepo anamrushia rozari. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Last week kwenye ibada ya Jumatatu kuna mtu alianguka nguvu za giza, wazazi wake wakapigiwa taarifa mtoto wao alikuwa hapo huko.
Mhm.
Wakaja mbio, walikuja pale mbio wakakuta kuna kijana ambao ni matrain wanamuombea ili afunguliwe.
Mhm.
Baba alipokuja pale akarusha rozari kwa yule, akarusha rozari, kitu aliporusha rozari, kitu kilichotokea, yule pepo akakamata ile rozari afu akakata.
Hatucheki kwa ubaya lakini Akachana, akakata.
Umeona? Akachukua maji ya baraka akamwagia, yule pepo akanacheka. Kwa nini? Pepo haogopi vitu. Umeelewa? Yaani pepo haogopi vitu, haogopi rozari, haogopi maji, haogopi handkerchief.
Mm.
Kitu pepo anachokiogopa ni mamlaka iliyoko ndani yako.
Jesus.
Kwa sasa ndani yako una nini? Ndicho hicho kinachomfanya. Na kuna watu kwenye Biblia inaeleza wazi, waliona wakina Peter wanatoa pepo.
Mhm. Mhm.
Na wenyewe wakaenda wakasema na sisi tunakutoa kama Peter anavyotoa pepo na sisi tufanye.
Mhm. Sisi tunakutoa.
Biblia inasema wale jamaa walivamiwa, wakapigwa, wakatolewa nguo wakakimbia wakiwa uchi.
Hey. Waliradhariwa, tunasema walichanwa chanwa. Mm.
Umeona? Kwa hivyo ni kweli pepo anaweza akakataa.
Mm.
Kwa nini anakataa? Kwa sababu akikuangalia Jimmy, haoni una kitu ndani yako cha kumtisha yeye. Na wakati mwingine ni hatari, wanaweza wakakuataki, sio physically, wakakuataki spiritually.
Mm. Ehe. Eh.
Kwa hiyo maana unaweza ukashangaa unamwombea mtu, mapepo alikuwa amemsababishia kichwa, alafu baada ya kumwombea wewe unaanza kuumwa kichwa.
Mhm. Mhm.
Maana yake nini? Maana yake hizo spirit zimekuangalia zikakuona hauna kitu ndani yako.
Empty.
Kwa sababu issue sio sauti. Issue sio sauti.
Issue ni kwamba una nini ndani yako.
Issue una nini ndani yako? Sasa mtu yoyote ambaye ameokoka, kitu cha kwanza huwa anakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
Mm. Mhm.
Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, Roho Mtakatifu ni roho, it's a spirit.
Mhm. Mhm.
Roho zingine zikikuangalia zinaona.
Jesus.
Yaani zikikuangalia roho, mtu mwenye au mchawi au mtu mwenye nguvu za giza, wakaa watu saba na kuna mmoja ambaye ana Mungu ndani ameokoka, wakiangalia watu wote saba wanamjua huyo mtu mmoja tu kwamba huyu hatuwezi kumwingilia, lakini hawa katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Na wanaona katika ulimwengu. Come on.
Umeona?
Mhm.
Sasa mpenzi mtazamaji, kanuni ya kwanza ili uweze kufunction vizuri katika ulimwengu wa roho, lazima uwe umempokea Yesu.
Hiyo ndio kanuni ya kwanza.
Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Sasa leo nataka nielezee kwa undani sana.
Okay. Mhm.
Ukimpokea Yesu, kitu gani kinatokea?
Mm. Mhm.
Yaani sio kwamba umempokea tu Yesu unaweza kukemea pepo. Nataka nikufundishe kwamba inakuwaje kuwaje mpaka yule pepo anatii.
Mm. Anatii.
Yaani katika ulimwengu wa roho ukiokoka tu pale kitu gani kinatokea? Kwa sababu kuna watu ambao, sikiliza Jimmy, kuna watu ambao wameokoka lakini wanaogopa wachawi.
Mhm. Mhm. Hao hapo tunafahamu wengi tu.
Umeona? Kuna watu ambao wameokoka,
Mm.
mtu akianguka tu mapepo mbio.
Nduki.
Yaani mbio.
Mm.
Na kuna mpaka wachungaji.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wanaogopa.
Mm.
Sasa kwa nini wanaogopa? Ni kwa sababu kuna kitu hawakijui. Sawa?
Mhm.
Mtu yoyote ambaye ameokoka huwa halogeki.
Mhm. Naomba nikae vizuri Bella.
Mtu yoyote ambaye ameokoka huwa halogeki.
Mhm. Mtu.
Mtu yoyote aliyempokea Yesu ndani ya maisha yake huwa halogeki.
Asante.
Ukiona amelogeka, hajui kinachoenda kukifundisha sasa hivi.
Eh? Ukimwona?
Ukiona amelogeka huyo mtu, kuna siri haijui ambayo muda si mrefu ndo naenda kuireveal.
Eh. Naomba tuende sawa. Mhm. Sawa.
Ni mfano halisi Jimmy. Unaweza kwa mfano Jimmy, nikikupa mashine gani sasa hivi?
Naanzia wapi?
Hujui?
Hata kuishika, hata kuiona sije kuiona.
Jimmy, ukipewa mashine ya gani hapo, alafu nikaja na rungu, ninakufuata mbio.
Jimmy unakimbia.
Vibaya.
Lakini si una mashine gani? Lakini kumbe ungejua tu namna ya kuitumia ile mashine gani.
Yaani nahisi ningekuwa na confidence ya kufa mtu kabisa.
Mimi na rungu langu napotea. Sasa kuna siri gani pindi mtu anapokuwa ameokoka? Nataka tufahamu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Waefeso.
Sawa. Ndio. Tunakwenda hapa, tunataka tufungue Waefeso ngapi?
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Sawa.
Sasa mpenzi mtazamaji, nisikilize vizuri. Pindi unapookoka kuna kitu ambacho kinatokea, na nataka ukikielewa hichi ambacho kinatokea utakuwa na nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Maandiko yanasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni wingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Mstari wa 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Umeona Jimmy? Tena nitasoma tena kwa makini, maana hapa ndipo penye msingi mkubwa.
Sana. Sawa.
Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu ya makosa tulikuwa tumekufa.
Sawa.
Yaani kwa sababu ya dhambi.
Sawa.
Kwa mtu ambaye ana dhambi, mtu ambaye hana Mungu ni sawa na mfu.
Sawa.
Anasema kwa makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa nisikilize. Kabla hatujampokea Yesu tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi.
Sawa.
Sasa katika ulimwengu wa roho Yesu alipokuja duniani akafa, tukafa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa mwili tunaishi. Lakini siku ulipookoka ukafa, yaani kuna tukio limetokea ghafla.
Sawa.
Ulipookoka tu siku kuna kitu kilitokea katika ulimwengu wa roho. Kwanza ukafa pamoja na Kristo. Kwa siku anazikwa ukafa pamoja naye, lakini ukafufuka pamoja naye. Yaani pale unaposoma sala ya toba pale, ukafufuka pamoja naye, lakini tu haukufufuka pamoja naye. Biblia inasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu sasa hivi kuna sehemu kaketi, na kwenye hilo eneo aliloketi liko katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumza hivi Jimmy, kuna sehemu Yesu kaketi, lakini Biblia inasema akatuketisha pamoja naye.
Na naye.
Sasa mimi na wewe uko ofisini kwangu sasa hivi Jimmy, Biblia inasema akatuketisha pamoja naye.
Sawa. Ndiyo.
Kwa maana yake kumbe Jimmy, though uko hapa ofisini kwangu, lakini katika ulimwengu wa roho umeketi pamoja na nani?
Tuko na Yesu.
Na Yesu. Sasa hizi nguvu za giza zikikuangalia Jimmy, zinakuona umeketi ofisini, sawa? Zinakuona umeketi ofisini, lakini katika ulimwengu wa roho zikikuangalia, nasema Jimmy hatumwezi.
Hapana.
Kuna sehemu ameketi, na alipoketi kaketi pamoja na Kristo.
Na Kristo.
Keti pamoja na Kristo. Sasa swali la kujiuliza, hapo alipo Kristo kuna nini? Maana kuketi tu sio issue.
Hilo.
Lakini ulipoketi panamtisha nini shetani? Katika hapo napokujiuliza.
Hapo ndo pa kujiuliza.
Yaani kweli tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini tuna uwezo wa kutamka vitu vikatokea? Kwani hapo tulipoketi kuna kitu gani katika huo ulimwengu wa roho? Si muda upo, tunaweza kusogea kidogo hapo?
Upo kidogo, tusogee kidogo hapo.
Okay. Tusome Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 21.
Tunarudi pale pale kuna Waefeso mlango wa ngapi?
Ya mlango wa kwanza mstari wa 21.
Mlango wa kwanza mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: jua sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia.
Umeona? Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anatufundisha kwamba ni kweli mmeketishwa katika ulimwengu wa roho, lakini hapo mlipoketi, ngoja niwaambie ni sehemu gani. Ndio anasema juu sana kuliko ufalme wote
Wote.
na mamlaka na nguvu. Yaani juu kuliko ufalme wote na juu zaidi ya nguvu zozote na usultani na kila jina litajalo, wala si la ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa nakwambia kuna sehemu ambapo umeketi na Kristo, na hiyo ambapo umeketi na Kristo ni sehemu yenye mamlaka kubwa sana kuliko ufalme, kuliko nguvu za aina yote, na kubwa kuliko majina yoyote.
Yo.
Sasa kumbe nikiwa nimeketi pale, ndio maana nikisema pepo toka, pepo anatoka, kwa sababu pepo nikiwa na mwamuru, watu wengine wote wanaoniona nikihubiri kanisani wananiona nimekaa madhabahuni, lakini yule pepo akiniangalia ananiona nimeketi katika ulimwengu wa roho, alafu ananiona nina yale mamlaka, kwa anatii sababu yale mamlaka.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa hatari ni pale Jimmy unapotaka kuniiga, kwa sababu unaniona niko kawaida, kwa hiyo ukasema kama fulani alisema kwa jina la Yesu toka, na mimi nasema kwa jina la Yesu toka.
Mm. Wewe kwa sababu najua
Wale jamaa wakikuangalia wanakuona hujaketi kwenye lile eneo,
We utabaki na ushuhuda.
wanakuona hujaketi kwenye lile eneo.
Mm, mm.
Aha, huyu Jimmy anatuchokoza, ngoja tumfundishe adabu.
Utabaki na ushuhuda. Mm.
Kwa hata unapotoa matamko katika ulimwengu wa roho, lazima utoe tamko ukiwa unajua umeketi sehemu gani.
Mm. Amen. Natamani tuendelee Bella, lakini kwa sababu ya muda naona si rafiki sana. Hii semina ya mabinti imeisha.
Yes.
Nimeweza kunyapia, ni kweli nimesikia. Mimi nimesikia Bella, sijui kama kuna ukweli utatuambia hapa kwamba siku ya Alhamisi na Ijumaa una darasa na wanaume, sijui semina, ni kweli?
Yes.
Ni nini hiki?
Unajua kumekuwa na ibada nyingi za wanawake, ibada nyingi za mabinti, sawa.
Mm, mm.
Lakini pia wakaka wanahitaji msaada.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa tuna wakaka ambao hawajaoa.
Kabisa.
Hawajaoa wale bado.
Eh?
Masingo,
Kabisa.
wale masingo siku ya Alhamisi saa 11 jioni tutakuwepo hapa Reality.
Mhm.
Tutajifunza vitu gani muhimu kwenye maisha, vitu gani unatakiwa kujiandaa navyo, lakini pia tutajifunza lugha za wanawake ili tuweze kuelewa hivyo vitu. Maana unajua changamoto iliyopo sasa hivi, ndoa nyingi ambazo zinapata shida ni pamoja na za Wakristo.
Mm. Mm.
Tatizo liko wapi?
Of course. Sana, sana, sana.
Yaani ukiangalia Jimmy, hiyo ni changamoto ambayo ipo sasa hivi.
Mm, mm.
Na shida ni nini? Ni malezi huku chini.
Mimi na Pastor, nanusu nitaje watu ambao nataka waje kwenye ibada.
Unakaribishwa kabisa.
Naomba nikae vizuri. Emmanuel Mabisa unanitazama, naomba kwenye hii ibada Alhamisi uwepo. Emmanuel Mbasha, najua juzi umekuja kwenye Leo Tena ukazindua wimbo wako pale, utaki habari mbaya. Sasa habari njema ni hizi. Pastor anasema kwamba atafundisha, najua sasa hivi wewe ni single. Solomoni pamoja na Baraka, nawaomba jamani mwepo kwenye ibada hii. Mimi Pastor nadhani nimemaliza. Kama una jambo la kukazia.
Amen. Mungu awabariki sana wapenzi watazamaji, tutaonana, tutaendelea na series inayofuata. Kwa hiyo kwa wale vijana wa kiume tukutane Alhamisi mpaka Ijumaa saa 11:30.
Ndio, ndio.
Kwa nini saa 11:30?
Mm.
Wametoka makazini. Kwa umetoka kazini unakuja hapa, kuna parking nzuri ya kutosha.
Ah, okay. Na ndio maana umeweka saa 11:30.
Yes, yes, yes.
Okay, okay.
Tunajifunza, tunakuruhusu Alhamisi na Ijumaa, na tutakuwa tuna muda mzuri kwa ajili ya kuomba.
Wale wenye maswali ya kuuliza unaweza kuyapitia, unayapitiaga?
Endelea. Yes. Yes, na nilichokifanya nikiyapitia nayajibu zaidi kwa wakati nafundisha.
Mm. Mhm.
Kwa mfano kuna mtu aliuliza nitafanyaje ili nguvu za giza zinielewe.
Ah.
Kwa hiyo utaona kwenye kufundisha hapa tumepitia.
Mm.
Lakini kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji ambao unatusikiliza, ukienda kwenye page yetu pale chini Reality of Christ Ministry, andika swali lako.
Umepitia. Mm. Mm.
Kipindi kijacho tutapitia, tutalisoma.
Asante sana. Naomba niseme tu imekuwa ni siku njema. Mungu akubariki sana Pastor Sunbella, na mimi mpaka wiki ijayo tutaendelea tena.
Amen. Amen.
Amen.